Young Africans inazidi kuchukua tuzo mbalimbali. Leo kwenye usiku wa tuzo za BMT imechukua tuzo ya klabu bora kwa mwaka huu. Hii imekuwa kubwa kiasi gani?
Yes, niinue tuzo kidogo muione. Tuzo timu bora za vilabu kwa upande wa wanaume. Yaani kwa upande wa wanaume Young Africans ndio klabu bora ya mwaka. Tumie fursa hii kuwapongeza sana waandaaji wa tuzo hizi BMT kushirikiana na Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Tulikuwepo last season kama mnakumbuka, kwenye sherehe kama hizi, lakini haikuwa bahati yetu tukakosa tuzo, lakini mwaka huu tumekuja tena na Mwenyezi Mungu ametujalia tumeweza kupata tuzo. Naamini huu ni mwendelezo wa matunda yale mengi mazuri ambayo klabu yetu Young Africans imeyafanya kwa kipindi cha hivi karibuni, na tuzo hii ni maalum kwa ajili ya benchi letu la ufundi, wachezaji wetu, staff wote ambao wako kwenye klabu ya Young Africans, management, wanachama na mashabiki wetu. Inapoitwa timu bora ya mwaka kwa upande wa wanaume ni Young Africans, maana yake sisi pia tunastahili kwa watu bora kwa mwaka huu.
Ya kikusanya mafanikio ya msimu na hii tuzo mnaweza mkaiweka.
Yes, ni mafanikio klabu yetu na tunahesabu kama mafanikio kwa sababu tuzo hii imeandaliwa na serikali, na serikali naamini iliweka watu wenye weledi kwenye kupima kwa klabu zake za hapa Tanzania ipi imefanya vizuri zaidi, na imeona Young Africans imefanya vizuri zaidi. Kwa hiyo ni tuzo ambayo sisi tunaihesabu kama sehemu ya mafanikio yetu. Tuzo hii sisi tunaichukua na tutakwenda kuipeleka kwenye sehemu ambako tuzo zingine ziko pale, tutakwenda zikutane. Ingekuwa ni watu wengine wamepata tuzo hii, pengine kesho ndo wangepata sababu ya kuitisha mkutano mkuu wa kwenda kuzungumza. Lakini Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, anawaacha pale pale kwenye uwanja wa vita. Hakuna nafuu itakayokuja.
Ali, tukizungumza tuzo kiujumla, watu wa boxing wameonekana kuchukua tuzo nyingi zaidi.
Yes, yeah.
Una comment yoyote?
Boxing unajua ni mchezo wa mtu binafsi. Mchezo wa mtu binafsi, na ndio maana kwenye kategori nyingi alikuwa anaingia mtu mmoja mmoja. Sisi kama Young Africans, categories ambazo kama tungeweza kushiriki ni mbili tu. Ni club bora kwa upande wa vilabu kwa wanaume, lakini pia kutoa mwanamichezo bora, na hiyo tena inaangukia kwenye individual. Kwa hiyo kwenye boxing ukiangalia kumekuwa na individual awards nyingi na wamedeserve kupata walichokipata. Hapa namuona Pendo Njau akiwa anahojiwa pia. Wamefanya kazi kubwa sana boxing, ni miongoni mwa tasnia ambayo imekuwa sana kwa hii miaka hivi karibuni. Watu zamani walikuwa wanafuatilia sana football, lakini sasa hivi watu wanafuatilia football na wanafuatilia kwa karibu boxing. Sasa hivi unaweza kufuata research ndogo hapa, watu wa